Uko wapi mganga? Uko wapi mganga? Nakuja. Nakuja.
Nimefika, umeniita. Nilikuwa dapa Kamolo. Umeniita, nilikuwa dapa Kamolo. Umeniita. Sema shida. Una shida gani? Sema shida.
Mganga, kunifanya mimi muue mamangu. Wewe kunifanya mimi muue mamangu.
Ujue hakika ulishakosea masharti.
Haiwezekani mimi mamangu afe mganga. Mganga. Leo zamu yako.
Unasemaje?
Leo zamu yako.
Unasemaje?
Leo zamu yako mganga.
Kwa hiyo
Leo zamu yako.
Wewe mtoto Wewe mchumba tu.
Unaendelea michezo. Unaendelea michezo yako mganga.
Wewe mchumba.
Wewe unaendelea.
Nishakwambia we mchumba. We mchumba tu. We Zuchu. We Zuchu kwangu.
Chachu, na kuona mshikaji wangu umerudi tena, kuna shida gani mzee? Wakati siku zile umeondoka hapa una moto, ukaniona mimi nazingua, shida nini msela?
Sasa ndugu yangu Bwana Uwesu.
Aha.
Ukisaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Kwa nini?
Yaani kitendo alichonifanyia shemeji yako hadi leo mimi sielewi. Naanzia wapi naishia wapi?
Kuna shida gani tena Sela? Ile ile au kuna mengine?
Yale yale ndugu yangu. Silikwambia nimemkuta na shoga yake mjinga mjinga nyumbani pale?
Eh.
Nikamkemea.
Eh.
Nikajua mtu kanielewa. Juzi napita mtaani kule.
Aha.
Namkuta tena yupo na shoga yake.
Ndio.
Ikabidi nimpige mibao hii miwili. Mimi nikaondoka. Leo tuna siku ya 4 sijamuona nyumbani.
Aya. Asa Nsela Nchachu, kwanza swala la kumpiga mwanamke ujue hilo ni kosa. Alafu pia mzee, mapenzi wenzio wanabembeleza. Nyinyi watu wa kule mwisho wa reli kule mnatumia sana ubabe. Wenzenu wanabembeleza mzee. Sasa haya, umempiga mwanamke amepotea. Umesema siku 4 hayupo. Haya, tunaanzia wapi? Msikitini au polisi?
Nashtuka nini wewe siku hizi uji kwetu mpaka nikutafute?
Wewe mwenyewe unajifungia ndani kwenu, mimi nakuona wapi?
Sema ni hivi. Sijui utakuwa unamkumbuka yule mkaka siku ile tumetoka dukani akanisimamisha pale.
Namkumbuka.
Leo tu nikwambie ukweli, yule ni shemeji yako. Na hivi ninavyokuambia tayari mimi ni mjamzito.
Wewe. Ehe, ushamwambia?
Sijamwambia, ndo kwanza nazionaona dalili. Sijamwambia bado. Yaani hapa hamna mtu yoyote anayejua.
Hapo sasa shoga yangu, ninachokushauri umpigie simu umwambie ukweli kama una mimba yake. Bila hivyo shoga yangu kinakulamba.
Nitamwambia hapa yenyewe si unaona mazingira ya nyumbani yenyewe hapa sielewi. Sije nikashika simu mara dada kaingia au kaka. Nitampigia.
Haya bwana, shoga yangu, ngoja mimi nikuache.
Haya, karibu tena, usichoke kuja kuniona.
Haya, sawa. Bye.
Sikutegemea kama atafanya mambo hayo. Ni mradi tu anyoke kwenye njia sahihi. Ila siku ya nne leo hajaonekana nyumbani. Nimekuja kwako unisaidie jinsi ya kumpata. Nampata vipi? Sababu wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali Uwesu. Nisaidie. Sababu tatizo linapotokea sio likimbie, inabidi tulitatue.
Ila mzee, si ulikuja hapa mimi kuniomba ushauri? Uweze ukasema eti nimempiga kwa bahati mbaya, ni mpaka umefunga ngumi ukampiga mtaani mtoto. Mzee unazingua, unaharibu. Mwanamke apigwe mzee. Mwanamke anabembelezwa. Sasa hizo siku nne hayupo kwenu, unaona sasa ninakwaje hapo mzee? Unafanya vipi hapo?
Basi tuachane na hayo ya kumpiga. Kwamba unisaidie kitu hichi kimoja. Unipatie hata namba ya mama yake. Sababu namba yake haipatikani.
Mshikaji hapo ndo shatindinganya mambo hapo. Hapo mimi siwezi kukuelewa. Nakupaje namba wazazi wake, unaanzaje afu yule mtu mkubwa mzee? Kwanza mwanamke apigwe mzee, upunguze hasira nchachu. Mimi si nimekwambia siku zile mzee, mwanamke anabembelezwa. Una peti peti, sasa wewe ngumi.
Kumbuka mimi mwanaume mwenzako na tumetoka mbali sana ndugu yangu.
Hapo nchachu mimi sijakuelewa wala nini, sijakuona. Iwezekane unampiga mwanamke mzee, sasa haya hivyo amepotea siku nne hayupo. Ona nadhani utafanyaje? Alafu mimi siwezi kukushauri vitu kama hivyo. Hata kama vipi bana, toka tu na mimi naweza nikakuitia mwizi hapo.
Wewe ndugu yangu, wewe ndo ndugu yangu hapa, sina ndugu mwingine.
Ndugu
Nisaidie. Sasa mimi nitafanyaje? Awesu.
Bana toka bana.
Nisaidie kumtafuta shemeji yako Awesu.
Bana sepa.
Nampenda sana shemeji yako Awesu.
Ukapende wapi bana? Wewe kupenda hujui mshikaji.
Halo. Mambo? Fresh nani? Eh?
Hivi unataka kusema sauti yangu hujaijua au namba yangu hujaisave?
Ah, samahani, ungeniambia kwamba ni nani maana namba imekuja ngeni.
Jamani, mapenzi, kweli hujanijua au unaleta masiara?
Mampenzi, mampenzi kivipi tena?
Wangu unajua unanishtua mimi kisura.
Kisura?
Ndio.
Oh, niambie.
Niwe naye jamani, ndo unapoteza kumbukumbu, na maana mimi hata mimi sauti yangu unashindwa kuijua kweli jamani.
Ah, mambo mengi, si unajua tena nimebadilisha simu.
Oh, nisikize mume wangu, unajua nini?
Eh, niambie.
Kuna taarifa nataka nikupe.
Taarifa gani?
Inaweza ikawa nzuri, naomba tu uipokee maana ni nzuri.
Mm.
Mimi ni mjamzito. Baby,
Unasema? Jamani.
Ah, kazi gani hiyo? Basi sawa.
Fumba macho.
Sawa.
Nakwambia mimi ni mjamzito.
Ah, mjamzito yani kivipi afu mimba nani bwana?
Mimba nani unamaanisha nini? Kusema mimba ya nani? Si yako sasa ingekuwa ya mtu mwingine mimi nimekupigia ya nini?
Acha masiala bana. Yaani mimba ya kwangu, yaani mimba kivipi yani? Eh?
Mimi nishakuwa na mahusiano na wewe, unaishi na utani na wewe. Kweli nimetoka kupima ndo hivyo. Hapa nilipo nimechoka choka tu yani nina kichefuchefu kila muda. Nimekumisi nataka nikuone.
Oh, nisikie. Unajua kuna muda unachekesha. Yaani sawa, umenipigia unaniambia mimi wewe mjamzito, eh? Ah, mimi nikusaidie nini sasa?
Kimwaga, hebu acha utani bana, mimi siko kwenye utani hapo ujue.
Oya, sikia. Nahisi utakuwa umekosea namba, sawa. Mimi sikufahamu na sijui lolote kuhusu wewe.
Kaka. Kaka.
Mama! Mama!
Vipi?
Mama!
Mama yako? Mimi sio mama yako. Hebu tulia kwanza. Hebu njoo. Njoo mara moja. Hebu inuka. Inuka. Shida nini kwani? Mbona umekaa hapa barabarani na watu wanapita?
Kwani uko wapi?
Uogope kufanya kitu kibaya hapa? Hapa Bagamoyo.
Bagamoyo?
Eh.
Nifikaje?
Mbona unatokea hapa?
Mimi natokea Chamazi.
Chamazi sipo da.
Kimwaga, sikosea namba. Mimi nachoongea ninamaanisha mimi ni mjamzito na kuongea na wewe. Nakupigia simu kwenye utani ujue.
Samahani, nina kazi nyingi za kufanya.
Kwa Kimwaga.
Sasa hapa kasha nasa mwingine hapa kisura. Yaani kwanza huyu mwana akija hapa unapiga nini bana? Tena na nini? Na kublock kisura is done. Next Merida na Winnie. Safi.
Basi tuondoke twende nyumbani kwako.
Nyumbani kwako?
Eh.
Nyumbani kwako unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Ah, mwenyewe siendi dada.
Mimi nakusaidia siku mbili tatu tu.
Ah, dada. Ah, ndio ukae mwenyewe niende.
Eh. Twende nikakusaidie, nikakupe mavazi ubadilishe, ule chakula. Siku mbili tu nakuahidi unaenda kwenu. Tuondoke.